Hello, habari zenyu, nimekuja tena kwenyu, ninawakaribisha katika my YouTube channel Bishop Kasyoka Mlawi. Kama we ni mgeni hapa, hapa tunaongea mambo kuhusu mila na desturi, kuhusu mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na tunasema karibuni nyinyi wote. Kama we ni mgeni, subscribe to my YouTube channel, view, follow me, share, comment. Mungu akubariki. Leo nimekuja na hii mti hapa. Hope mnaiona vizuri. Hii inamea huku mahali kuna maji maji. Haikui kubwa zaidi, ni hivyo tu. Hiyo ndio ukubwa yake. Inakaa kama manyoya manyoya kiasi. Chukua hii mti kwa wale wa nuks. Mambo yako yote inapata mkosi. Chochote umeshika akibarikiwi. Ukianzisha kitu inakwama katikati. Ukienda ushago, ukirudi Nairobi, mambo yako imeharibika. Ukienda mashambani, ukirudi kwenye unakuanga kutafuta hela, basi kazi imeisha. Yaani kila kitu ni mkosi mkosi. Yaani nuksi zinakufuata. Hii kazi yake ni kutoa nuksi. Naomba uangalie hii mti vizuri. Ing'oe hivi yote kuanzia mizizi mpaka kichwa. Kuja ikatakate. Haina mambo mengi. Ni very natural. Ni ile Mungu aliweka nguvu ya kufanya miujiza. Inaitwa matawi ya kuponya mataifa kulingana na maandiko ya Ufunuo 22:1-5. Unaichukua hii, unaiweka kwa kinu, unabonda bonda ama kwa karatasi tu unaitwanga twanga, unaingiza kwa maji, hiyo maji yake unakamua, unaenda unajikamua. Usioge kwa sabuni, we malizana na kuoga na sabuni, chukua maji yenye umetwanga twanga hii, umekamua maji yake ni ya green. Sasa ukimaliza kuoga, jikamue tu hivi mwili yote, jikamue ikienda chini. Nuksi zimekuondokea. Fanya hivyo kwa siku 3. Kila siku tafuta hii kamti, gonga gonga, ikiwa fresh ogea. Kesho yake hivyo, kesho yake hivyo. Siku 3 zikufuatana. Basi. Na utakuwa nuksi zimeondoka kwa mwili yako. Asanteni.